Inaanza kubadilika, maana umeipokea nyota, na hiyo nyota ikiingia ndani yako inaanza kung'aa. Kwa hiyo watu wanaanza kuitafuta hiyo nyota iliyoko ndani yako. Sasa sikiliza, amezaliwa Yesu na nyota imeanza kuonekana, ameanza kutafuta. Sikiliza, anazaliwa ni mtoto, watu wakubwa waliosomea mambo makubwa, amezaliwa ni siku ya kwanza kabisa, alafu watu wanaanza kumtafuta, maana kuna nyota imeingia ya ajabu. Yesu akiingia popote ni wa ajabu. Akiingia ndani ya maisha yako utakuwa mtu wa
Iliwaka, watu walitoka mashariki, watu walitoka kona zote, wakaanza kumtafuta. Nataka nikwambie, waliokukataa watakutafuta tu, waliokukataa watakutafuta tu, maana nyota yako itawaka. Waliokataa huduma yako, iko siku wataikubali huduma yako, watatafuta huduma yako, maana Yesu amezaliwa. Nyota yako ianze kung'aa. Akiingia ndani ya maisha ya watu yanabadilika, akiingia kwenye ndoa za watu zinapokea uhai, maana Yesu yeye ni nyota. Walianza kutafuta, wakubwa walitafuta, wakasema tuende tukamsujudie. Na wewe nakwambia, kwenye ukoo wako uwe nyota, kusudi wake kwa jina la Yesu. Nyota kwenye ukoo wako wakashakata, kwenye kijiji chako uwe nyota, watu watafute nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Asiwe wakutishie ofisini kwako uwe nyota, watu wakuulize mambo yanakwendaje hapa, maana umekuwa nyota, umekuwa nyota. Yesu ni nyota, yeye aliye nyota amezaliwa ndani yetu. Kuna mambo yanazaliwa. Asante mtumishi wa Mungu, maana kuna mambo yanazaliwa. Yeye aliye nyota anaachilia nyota, akiingia ndani ya watu maisha yanaanza kung'aa, aibu zinaondoka, waliokataliwa wanaanza kutafuta. Oh, ndugu zako watakutafuta tu, wape muda, wape muda, watakutafuta. Nyota, nyota, nyota. Yesu amezaliwa, anawashangaza. Kuna watu watajadili, wakubwa wataanza kukujadili, ofisini watakujadili. Shangaa, wamekaa kikao, wanakujadili. Mtoto amezaliwa, wakubwa wanakaa kikao, wanajadili mtoto, mtoto wa mwaka, mtoto ambaye ana mwezi mmoja tayari yanapindua kwenye biashara yako, anza kusema sijui mchawi, sijui Freemason, ujue tayari nyota, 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 uwe nyota kwa jina la Yesu. Maisha yako yawe nyota. Wakianza kusema ndoa yako, tayari ndoa yako imekuwa nyota, imekuwa nyota, ufanyike nyota. Asubuhi ya leo unapoadhimisha Yesu kuzaliwa kwake, yeye aliye nyota akupe nyota inayowaka, iwake, wake, wake. Hebu
Kienyeji. Nyota ni Yesu. Anazaliwa ndani yetu. Akizaliwa ndani yetu, hata kama walinikataa, hata kama walinisiache,
iko siku watamjua Mungu wangu, watakujua, watamjua Mungu wako. Yeye aliyezaliwa ndani yako akufanye nyota, ufanyike nyota. Ukoo wako walikukataa, akaanza kukutafuta mmoja baada ya mwingine. In the mighty name of Jesus.
Kwenye masomo iwe vyema, iwe kwenye ndoa vyema, kila sehemu iwe vyema, kila unachogusa iwe vyema, kila sehemu iwe excellent, iwe excellent. Hata wengine waje wajifunze kwako, waseme wewe unafanya biashara,
maana aliye nyota amekupa akili. Watakuja wateja walioko kaskazini, eneo lile lile la biashara, nyota inazaliwa ndani yako, lile lile biashara ile watakutafuta, watakutafuta in the mighty name. Nielewe nini nazungumza?
Nazungumza habari ya nyota. Nyota Bwana ni ajabu sana. Yusufu, kuna siku walimkataa ndugu zake. Kuna siku Yusufu walimkataa ndugu zake, walimdharau, akawaambia jamani, lakini mimi nimeota mwezi nyota vinaniinamia. Wakasema Yusufu, umeota ndoto ya aina gani? Wewe ni aina gani? Hawakujua Yusufu ni nyota. Hawakujua Yusufu nyota. Wanacheza na wewe, hawajajua wewe ni nyota kwao, hawajajua kwenye ukoo wao, hawajajua kwenye ukoo wenu wewe ni nyota. Watacheza wewe,
maana wewe ni nyota. Walimkataa Yusufu ndugu zake, wakasema huyu jamaa acha tumuue. Wakafanya hila, wakachimba wakamtoa.
Yusufu, lakini mwenye nyota hafi, mwenye nyota huwa hafi. Huwezi ukaua mtu mwenye nyota aliyebeba kusudi la Mungu, huwa hafi. Hata kama mtapanga makosa, hata kama mtapanga vita, aliye na nyota atang'aa tu. Hata kama mtamchafua kwa maneno, bado ataibuka, nyota itaibuka. Hata mkimnena vibaya, atawaka tu, hakuna wa kumshusha. Yesu akiinua mtu, hakuna wa kumshusha. Na kuombea ndani ya hii Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu, mambo mapya yazaliwe kwako, yaliyokushinda miaka iliyopita, uliolia miaka mipya, Bwana yazae upya. Rama yama rama rama yaka raba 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 yaka rama yama, nyota yako itafute, utafute ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Watu ukoo wako hatujawahi kuzaa mtu kama huyo, hatujawahi kuzaa mhubiri kama huyo. Ukoo wetu hatujawahi kuwa hivi. Na nyota, waambie nyota tayari, waambie nyota imeanza kuwaka, waambie tayari kuna watu nyota zitawaka, mipaka yenu itanuke, huduma zenu zipanuke, mipaka ifunguliwe, wengine international rakaposhapa, wengine natangaza kwa jina la Yesu, kabla mwaka huu mwaka unapoisha 2024, wengine mvute mipaka, muende nchi za karibu. Peleka kwa Potifa, wanapompeleka kwa Potifa, mtu mwenye nyota anapofika tu kwa Potifa akafanyika nyota, maana alikuwa nyota toka kuzaliwa kwake. Ndio maana walijitahidi kuua ili ndoto zake zisitimie. Walijitahidi kuzimisha ndoto yake, lakini hawakuzimisha ndoto ya Yusufu. Na wewe hawatazimisha ndoto yako, hata kama umetenda mabaya, hata kama umekusema vibaya, hata kama umechafua jina lako, nyota itakung'arisha, nyota itang'arisha, itang'arisha maisha yako. Na msema Yesu, mwanaume namuona yuko hapa. Yesu wape nyota, wape nyota, wape nyota, the star, nyota, nyota, nyota ya huduma. Utakuwa na wenzako watakushangaa, utakuwa na wenzako watasema tulikuwa tunaimba naye, mbona yeye katuendelea, mbona yeye katuacha. Nyota, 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 nyota. Nisikilize nikwambie, yalipofika majira waliomkataa Yusufu, waliomuuza Yusufu, njaa iliingia kwao, njaa iliingia kwao, iliingia njaa kwao, njaa iliingia kwao. Yusufu akaanza kuwalisha wale waliomkataa, wakamwinamia Yusufu, wakasema, mtumishi wa Bwana, tumekuja yametukuta, maana njaa inatuuma. Maana Yusufu alikuwa nyota, walimuua, walimuuza, hawakujua wanamuuza mtu mwenye nyota. Alipokuwa mwenye nyota, ilitakiwa Misri wako na njaa, lakini mwenye nyota ambaye nyota yake ilikuwa juu, Mungu alimpa akili. Warabashakata, watu walipokuwa hapo gerezani waliota ndoto. Nyota yako, nyota yako, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni, na yeyote litakayemwangukia litamsaga saga. Alipozaliwa Yesu hawakujua ni nyota, wengine hadi sasa hawakujua ni nyota. Walianza kushindana naye, walianza kusema naye. Mfalme Herode alichukia, akasema huyu mtu inapaswa tukamuue. Akaamuru wengine, akaua watoto wote waliokuwa chini ya umri ya miaka 2, akaua wengine, wanaua wengine, wengine wanakufa. Kumbe kuna mmoja tu mwenye nyota ndiye anayesababisha amesababisha watoto wengine wanaanza kufa. Nataka nikwambie, sikia, sikia mtu wa Mungu, wewe sio wa kawaida. Yesu amezaliwa ndani yako, nyota yako iwake. Nataka niwaambie, kuna watu kabla yani kufika 2024, tutakapofika Desemba, kuna watu watakuwa wamevuka nchi wamechoka, kuna watu watakuwa wamezunguka kihuduma wamechoka, maana Bwana nyota zao anaziinua na zipaka mafuta. Yesu, umelia muda wa kutosha, kwa sababu nyota ilikuwa haijawaka. Nyota iwake ndani yako.